Hii ni Lokoma Trendings na hii ni Lokoma Sport. Tunadondoa kile ambacho kimejiri katika ligi kuu ya NBC, na kikubwa ni mchezo mkubwa ambao umechezwa siku ya jana, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeandikisha ushindi wake wa 5 katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu baada ya kutafuna vifundo vya mua kwa kuicharaza Mtibwa Sugar bao 5-0. Mabao ya Simba yaliwekwa kimiani na washambuliaji wao hatari Moses Phiri, kiungo mshambuliaji Augustine Okrah, Muzamiru Yasin pamoja na Pape Ousmane Sakho ambaye alifunga mara mbili katika mchezo huo wa jana. Hata hivyo, mchezo huo ulitawaliwa na rabsha za hapa na pale, kwani mwamuzi alilazimika kutoa kadi mbili nyekundu kwa upande wa Mtibwa, hivyo kulazimika kumaliza wakiwa pungufu. Wachezaji hao waliopata kadi nyekundu ni pamoja na Captain Cassian Ponera pamoja na Pasco Kitenge Kadiamba ambao hao walilazimika kutomaliza mchezo kutokana na mchezo usio wa kiungwana. Makocha wa timu zote mbili walipata nafasi ya kuzungumza na Lokoma Media, huku Juma Mgunda Guardiola Mnene akitanabaisha mbinu ambazo alitumia kuimaliza Mtibwa Sugar, lakini pia akikumbusha kile ambacho kilitokea katika mchezo wa awali na kusema kwamba amejipanga vyema katika michezo mingine inayokuja ligi kuu pamoja na ile ya kimataifa. Juma Mgunda huyu hapa akitanabaisha kicho ambacho amekiona katika mchezo wa jana.
Kwa kutujalia kucheza mechi yetu hii salama na kumaliza salama, na mwisho yote tukapata alama tatu na idadi kubwa magoli, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. La pili ni kuwashukuru wachezaji wangu kwamba tulikuja na game plan yetu imefanikiwa, na mwisho wote tumepata matokeo mazuri ya idadi kubwa ya magoli, ni jambo jema. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine ujao.
Vivyo hivyo tumezungumza na kocha wa Mtibwa Sugar Mayanga, na hichi ndo ambacho amekizungumza na kukiri kupokea kipigo kitakatifu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupoteza kwa mabao hayo 5-0.
Ilikuwa kikubwa sisi tunazuia vipi eneo la katikati na tunakwenda vipi kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama ambavyo unazungumza, kama tusingekuwa tuko vizuri kutokana na game plan yetu, pia Ilamfya asingewasumbua kwa sababu asingepata mipira.
Hata hivyo tulipata nafasi ya kumsikia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali. Kikubwa ambacho amezungumza ni kuhusiana na wapinzani wao Young African kubahatisha kukaa kileleni kwa pointi zao 20 na kusema kwamba bahati mara, mara nyingi huwa inakuja mara moja tu. Wamebahatisha na hawatobahatisha milele. Hivyo hicho ambacho amekitanabaisha amekiweka wazi Ahmed Ali.
Ni ngumu sana kubahatisha maisha yani unaweza ukabahatisha for some time, lakini huwezi kubahatisha all the time. Anayeongoza pale anabahatisha bahatisha tu na hawezi kubahatisha maisha yake yote. Kuna muda tu atarudi kwenye maisha yake kawaida, mnyama ata take over.
Mashabiki wa Simba hawakuwa mbali kuizungumzia timu yao baada ya kutoa kichapo kitakatifu ama ushindi mnene wa bao 5-0 katika mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar uliopigwa katika dimba la Lupaso kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, zamani ukiitwa uwanja wa Taifa, na tukishuhudia magoli hayo matano, na hii si mara ya kwanza kwa Simba kushinda kwa ushindi huo wa magoli matano dhidi ya Mtibwa Sugar. Kama utakumbuka, misimu miwili iliyopita walishinda kwa ushindi huo huo wa mabao matano katika Mtibwa ya kina Majogoro na watu wengine wengi. Hii ni Sport Trending ya Lokoma Media, mimi ni Snadi Junior na kuacha na mashabiki wa Simba, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come around.
Leo tulipiga pila kwikwi. Kwikwi. Leo pila kwikwi.
Ile kwi kwi kwi.
Awali leo wala hawafanyi kitu chochote, hawaamini kilichotokea humu ndani kaka. Mkono. Nani asokula mkono? Waulize Mtibwa kala mkono, nyie hamjala mkono. Waulize kakangu.
Dip, dip, dip. Zimebaki pointi 3 tu. Ila goli tuko juu. Tuna goli 13 za faida. 13.